Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa. Hii bwana ni update ambayo ni nzito kweli kweli na ni kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakikizungumzia. Ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz tayari alishawahi kutoa album ambayo inafahamika kwa jina la A Boy From Tandale, na ni moja kati ya album ambazo za mwanzoni sana ambazo zilifanya mafanikio makubwa sana katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. Then Harmonize baada ya miaka kadhaa baada ya yeye kujitoa Wasafi na kuanzisha lebo yake ya Konde Music Worldwide, na yeye pia akatoa ngoma yake, akatoa albamu yake ambayo inafahamika kwa jina la Afro East. Sasa hapo ndipo utakapoona tofauti ambayo imetokea, ni kwamba ni moja pia ya album ambazo zilifanya vizuri katika social platforms tofauti tofauti na streaming platforms tofauti tofauti, lakini sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kupitia hii kitu ambayo hii moja kati ya streaming platform ambazo zinafahamika kwa jina la Audiomack, ni kwamba bwana album mauzo au ile utazamaji wa albamu hizi mbili ni kwamba kwa upande wa Diamond Platnumz albamu yake A Boy From Tandale ni kwamba imetazamwa kwa na imepata streams au imetazamwa mara milioni 10,800. Wakati huo basi albamu ya Konde Boy ambayo inafahamika kwa jina la Afro East ya kwake yeye imetazamwa kwa milioni 12,500,000, yani kutoka kwa Diamond milioni 10,800 na milioni 10,800,000, and then huku yeye Harmonize ya kwake imemzidi Diamond kwa sababu ya kwake yeye ina milioni 12,500,000. So hiki ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wamevizungumzia na sasa hivi imekuwa ni moja kati ya topic ambazo watu wengi sana wamezisema. Hata Kari pia amezungumzia issue hiyo na kusema kwamba bwana, do Harmonize keep it up bro. Ni kama vile amekuwa akimfariji au akimsupport na kumkubali Harmonize kwamba albamu yake imekuwa streamed zaidi kuliko ya Diamond Platnumz katika hii streaming platform ya Audiomack, yani Diamond milioni 10, Harmonize yeye ni milioni 12. So watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao, kama huyu hapa anaitwa Mr Misifa amesema kwamba bwana, namba hazidanganyi. Cool Boy amesema kwamba alafu Afro East ndio album iliyotoka na misukosuko kibao, mara kushushwa kwenye mitandao, mara kupandishwa, sasa hivi ingekuwa na hata milioni 100. So huyu amekuja kuzungumza hivyo. So ukizingatia ni kwamba album ya Diamond ilitangulia, lakini na streams milioni 10, and then Afro East ikaja baadaye, japokuwa kama huyu alivyosema kwamba ilikuwa na misukosuko, lakini imekuwa streamed milioni 12. Kwa hiyo ilikuwa ni album tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya album bora kwa sababu ilikuwa imetoka kipindi cha controversy fulani hivi na ikasababisha pia kuboost hizo streams. Huyo bwana anaitwa Pepito Andy amesema kwamba bwana, album ya Hamo ni hatari sana. Kuna mtu mwingine hapa akasema bwana, jana kwenye party ya Irene Uwoya ilipigwa attitude, aliposikia Mondi akaanza kuvuta masigara yake kwa hasira, moshi hadi ukatapakaa ukumbini. So huyu amekuja kusema hivyo. So ni kitu ambacho kimefurahisha watu wengi sana. So ukiwa kama mdau, na wewe pia unaweza ukaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa tu karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.